Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Sheikh Othmani kwa kuweza kutukaribisha. Wapo madai wengi, wapo wasemaji wengi, wana uwezo, ujuzi, mbinu, elimu kuliko sisi, lakini ameona aanze na sisi. Nafikiri hii si fikra yake tu, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nimuombe Mwenyezi Mungu yale ambayo tumeyakusudia kuyafanya katika kipindi chote hiki mpaka mwisho wa uhai wetu yawe yenye manufaa kwa Waislamu pamoja nasi kwa dunia yetu na akhera yetu. Natumia fursa hii kumtakia ziada za kheri na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye marketing manager wa dini ya Kiislamu. Yeye ndiye amekuja kuelekeza ubora na thamani ya bidhaa ya Uislamu katika dunia, dunia ambayo zama zake wakati anateremshwa na kufundishwa Uislamu ilikuwa katika giza kubwa la ujinga. Na kwa sababu ya kile kidogo ambacho amekishusha kwake, ambacho kwetu kimekuwa kikubwa sana, kimetuwezesha sisi kufikia hapa tulipofika, na Mwenyezi Mungu ametupa uongofu ambao umeweza leo kufahamu sisi ni nani, wajibu wetu ni upi, na pengine ndiyo sababu ya kikao hiki kimetukutanisha kwa sababu ya mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyotangulia kuzungumza Sheikh Othman Michael kwamba lengo kubwa la kuja kutembea kwake ni mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni dua. Sisi tumeona tukae chini naye. Tulikuwa na wazo tukaliuza kwake kwamba tunataka kufikisha ujumbe wa Mungu. Tunataka kuanza tena harakati za kazi ya dawa ambayo kwa muda mrefu imesimama na kama inafanyika sio kwa kiwango kikubwa. Lakini pia dunia imebadilika. Dunia imeingia katika sayansi na teknolojia. Lazima tubadili mbinu za ufikishaji. Tubadili mbinu za namna ya kufikisha ujumbe kwa jamii ambayo inahitaji kufikiwa na ujumbe. Wakati mimi naanza kazi ya dawa miaka 1991, takriban miaka 20 iliyopita, kulikuwa hakuna Facebook, kulikuwa hakuna WhatsApp, kulikuwa hakuna YouTube, kulikuwa hakuna Instagram, kulikuwa hakuna njia zozote ambazo leo unaweza kulizungumza jambo dakika hiyo hiyo, baada ya dakika 10 dunia nzima likajulikana. Zamani tulikuwa na televisheni tu. Ukisikia ngumi zinapiganwa Marekani, Manny Pacquiao si nani anapigana, unamuona kwenye runinga. Lakini leo mtu hana muda wa kukaa kwenye runinga. Leo mtu ana simu ya mkononi anaangalia matukio ya dunia pale pale. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba dunia imebadilika. Tukasema kwa sababu ya mabadiliko ya dunia tuna mambo mawili tunahitaji kuyafanya, na ndio ikawa sababu ya msingi kukutafuta na wewe ukatupokea ili tukae tulifanyie kazi. La kwanza, kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu ili ujumbe tutakaofikisha upenetrate katika nafsi za watu, yani kutoka katika ule uvungu wa nafsi zao, sio uvungu wa mioyo, uvungu wa nafsi zao upenetrate ujumbe, ili tuweze kupeleka ujumbe ambao utakuwa na tija kwa jamii tunaifikisha. Na sisi tumeona Tuna mashehe wengi, lazima tukiri, Tanzania tuna mashehe wengi, lakini sisi tumeona wewe unafaa zaidi katika hili. Tuna mashehe wengi wamekutangulia, tuna mashehe wengi tunaamini wanakuzidi elimu, tuna mashehe wengi tunaamini pengine wanakuzidi uchamungu, lakini sisi tumeona wewe ndio unatufaa zaidi. Kwa hiyo tukakaa na wadogo zangu tukasema kwanza tukafanye dua kwa Sheikh Othmani, tukamwambie tulie na Mungu pamoja. Na ni wazo ambalo tumejifunza kutokana na mawaidha unayoyatoa. Yaani mawaidha unayoyatoa yametupelekea si kujifunza, tukikaa na huyu kwenye dua huenda Mwenyezi Mungu akatupa msaada katika hatua tunayoikusudia. Kwa hili jambo la kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho kimetuleta kwako, tunatamani kuona ujumbe unafika kwa njia ya haraka zaidi. Kupitia wewe umekuwa na online nyingi ambazo umekuwa ukizitumia kupenetrate ujumbe katika nafsi za watu. Kwa hiyo tukasema tutumie fursa hii pia kutumia online ambazo wewe umekuwa ukizitumia, zile social media ambazo umekuwa ukizitumia, tupate fursa ya kupenetrate ujumbe katika nafsi za watu kupitia zile social media ambazo umekuwa ukizitumia. Haya mawili haya sisi tunaamini kwetu utakuwa msingi bora wa kufikia malengo, kwa sababu tunaamini hatuna kikubwa sana katika elimu, lakini tuna kidogo ambacho tunaamini kikifikishwa kinaweza kuleta faida kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walan tardha anka alyahudi wala naswara hatta tattabia millatahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anaonesha mbinu na fikra za washirikina katika kuwaondoa Waislamu katika mustakabali wa dini. Mwenyezi Mungu kwenye aya hii angeweza kusema walan tardha anka alyahudi wala naswara hatta tattabia dinatahum, hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate dini zao. Mungu angeweza kutumia neno hilo na pengine ingekuwa hoja ya msingi sana kwamba washirikina wanatamani kuona Waislamu wanatoka katika Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia mila, ametumia neno mila. Yani hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate mila zao. Kwamba Yahudi nia yake kubwa na Mnaswara kwa Muislamu ni kuhakikisha anamfanya Muislamu anakuwa na moja kati ya mawili, ima anahama kuuacha Uislamu au anamfanya anabaki na jina la Kiislamu lakini anaishi maisha yasiokuwa ya Kiislamu. Na leo kundi kubwa la jamii duniani la Waislamu linaishi maisha yasiokuwa Waislamu, japokuwa wamebaki na majina ya Kiislamu. Sasa wahadhiri ama wasemaji katika Uislamu tuna kazi mbili. Tuna kazi ya kuzuia Waislamu wasitoke katika Uislamu, lakini pia tuna kazi ya kuihamasisha jamii ya Kiislamu na kuwafundisha Waislamu wasiishi maisha yasiyokuwa ya Kiislamu, kwa sababu watajikuta kwa maisha yasiyokuwa ya Kiislamu wanapata dhambi nyingi zinazochoma thawabu wanazoziandaa katika maisha ya kila siku. Tatoa mfano mdogo ambao pengine unaweza ukaleta tija na ikiwezekana nifungie mazungumzo yangu hapo. Leo tuko tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021, kama kumbukumbu zangu zitakwenda sawa. Leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kalenda hii most of them, yani idadi kubwa ya Waislamu wanaijua. Yani sio jambo la ajabu Muislamu kumuuliza leo ni tarehe ngapi asijue, si jambo la ajabu. Yani 90% ya Waislamu wanaijua kalenda hii, wanajua tarehe hii. Na pengine kama nimekosea, kuna watu wasema shekhe kakosea, leo sio tarehe 13, leo tarehe 14. Leo sio tarehe 13, leo ni tarehe 12, kwa sababu wanaifuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mfumo wa kalenda hii unagusa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyopo ndani ya Qur'ani niliyotangulia kuyasoma hapo nyuma, kwamba hawatokuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate mila zao.
Ni maneno machache Mungu kayasema, lakini yana maana pana na yanathibitisha namna gani Waislamu wanaweza wakapotezwa na manaswara kwa njia ya mila tu bila ya kuwaondoa katika dini yao. Mungu anataka kuonesha ni kwa kiasi gani mwanadamu Muislamu anaweza kufanya dhambi hali amebaki Muislamu, tena dhambi kubwa ya kupingana na Qur'ani. Yaani Qur'ani inasema positive, yeye akasema negative kwa aya hii Mungu alivyoileta. Mfano, nimesema leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021. Lakini swali linakuja, mwaka 2021 tangu nini? Yaani leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021, tangu kimetokea nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu juu ya kalenda ameeleza ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, inna indata shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ardha minha arba'atun hurumun. Mwenyezi Mungu anasema hakika idadi ya hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12. Yauma khalaqa samawati wal ardha, na idadi ilianza tangu siku Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Maneno ambayo hata ukisoma katika Biblia yapo. Ukisoma Mwanzo 1:1 andiko linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona ya kuwa nuru ni njema, akatenga nuru na giza, akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia nayo inathibitisha kwamba Mungu alipoumba mbingu na ardhi ndio ilianza siku ya kwanza. Japo baadaye tunaweza kujifunza mengi katika hili, lakini Qur'ani nayo inafundisha kwamba mbingu na ardhi zilipoumbwa ndio Mungu alianza kuhesabu kalenda ya hesabu ya mwaka, ambayo kati yao miezi 12 inafanya mwaka mmoja. Swali linakuja, ikiwa tarehe na kalenda ilianza tangu Mungu alipoumba mbingu na ardhi, leo ni mwaka 2021 tarehe 13 mwezi wa kwanza, tangu kimetokea nini? Nadhani unanielewa Sheikh Othman. Yaani kuna vitu tunajifunza kwamba tangu imetokea nini. Lakini Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, wala tardha anka alyahudi wala nasara hatta tattabia millatahum. Hawawi radhi Mayahudi na Manaswara mpaka nyinyi mfuate mila zao. Manake Muislamu anaweza kukufurishwa akabaki Muislamu kwa jina, lakini akakufuru kwa vitendo au akakufuru kwa maneno. Na hii ni sehemu ya elimu ambayo jamii inatakiwa kufundishwa kwa kiasi kikubwa. Unaposema kalenda hii ambayo wengi tunapenda kuita Shamsia, kwa jina inaitwa Gregory calendar. Kalenda hii ya January, from January up to December, inasemwa ni kalenda ya Gregory. Sitaki kuelezea upana Gregory ni nani. Sitaki kuelezea kalenda hii imeanzishwa lini, si lengo langu. Lakini nataka kuonyesha madhara yanayotumika na manaswara katika kuwakufurisha Waislamu, ili ile aya wala tardha anka alyahudi wala naswara iende sambamba na maisha tulionayo, ili Muislamu ajione namna gani anaweza kuachwa na jina la Kiislamu lakini akaishi maisha ya kukufuru, tena akafanya kufuru inayopinga Qur'ani. Kalenda hii ya Gregory mwisho ina herufi mbili, A na D. Kwa ukisema leo ni 2021, mwisho unasema AD. Na maneno haya AD yana tafsiri mbili tu, moja ya Kiingereza, nyingine ya Kilatini. Ya Kiingereza ni after death, ya Kilatini ni anno domino. Sitaki kutafsiri hii ya Kilatini, nataka twende hii ya Kiingereza ambayo wengi wanaamini uzungu ndo kwenda shule. After death, baada ya kifo. Kwa hiyo leo ni miaka 2021 baada ya kifo cha nani? Isa mwana wa Mariam. Manake leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021 tangu Nabii Isa alipokufa msalabani. Maneno haya yanapingana na Qur'ani katika Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu wama swalabuhu, hawakumuua Isa wala hawakumsurubu. Lakini Muislamu unaamini leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021 tangu kafa Yesu. Qur'ani inakataa hakufa, Muislamu unakiri mdomoni amekufa.
Ukipinga aya ya Qur'ani unakuwa nani? Manake unakufuru automatically. Mungu anasema wala tardha anka alyahudi wala naswara hata tattabia millatahum. Mayahudi na manaswara hawatakuwa radhi kwenu mpaka wahakikishe wamewapoteza katika mila yenu. Yaani wanakutoeni kwenye mila ya Kiislamu na kutia mila ya kinaswara. Sasa haya ni mafundisho ambayo sisi tunaamini jamii inatakiwa iyafikie. Lakini inayafikiaje? Dunia ishabadilika. Ndio maana tukasema tuje kwako, tukae chini, tufanye dua, lakini pia tuwe supported kwa Waislamu kuhakikisha ujumbe huu una penetrate katika kila nyumba ya Muislamu. Madhali anamiliki smartphone, madhali anamiliki Android phone, simu yenye mfumo wa Android, basi ujumbe huu umfikie, unless otherwise awe mwenyewe mbali na Mungu. Na sisi tutakuwa jukumu letu tumefikisha, na mwisho wa siku tutamwachia Mwenyezi Mungu hakimu wa haya, na ndiyo sababu ya kutuleta kwako. Kwa hiyo binafsi tumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko pamoja. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.